Tupo mwishoni kabisa mwa mwezi wa kwanza wa nusu ya mwaka. Yaani nieleweke vizuri, huu si ndio mwezi ambao unaanza kwenye nusu ya mwaka, maanake tunahesabu ile miezi 6, 1 mpaka 6, 6 mpaka 12. Kwa hiyo sasa hizi ndo kwanza, leo ni tarehe 29, alafu ni mwezi wa 7. Maana yake ni kwamba tunabakiwa na miezi 4 tu kuweza kumaliza mwaka 2025. So sisi kama kiti cha enzi cha burudani, The Throne kama kawa, tumeamua kuanza na reminder hii ya kukukumbusha kwamba oya mwanetu, hatuna muda kabisa sasa hizi wa kuanza kupambania majambo yetu zaidi ya muda huu. Unanielewa, kwa maana ya zaidi ya sasa hivi, kwa sababu muda unakuaga hausubiri. Na ndo pale shuleni tulisomaga kile inakwambia time is a time, so you have to make a time before time making you.
Makes you. Ah, ile noma ile.
Unakumbuka?
Sema asa kaka, sina maana kusupport.
Ulipita?
Hebu ipige tena ile nichape tena.
Ile inapigaga unaambiwa time is a time, so you have to make a time before time making you.
Makes you. Noma sana man. Noma sana man.
Kwa hiyo tunakuremind hivyo bwana, ukumbuke kabisa kwamba muda hauwezi kukuweza kukusubiri wewe. Kwa hiyo cha kufanya ni kipi?
Kabisa.
Ni kuweza kuendelea kutamba na kupambania kile ambacho unakiamini ili kuweza kuona ni namna gani unaweza kupambana majambo yako na ukaachieve kile ambacho unahitaji kuweza kuwa nacho. Leo ni Jumanne au vipi sana?
Shiza.
Na sisi leo tumeanza kuanza na vibe kabisa kwa ajili ya kukumbushana kwamba muda hautoshi hata kidogo, na ukimess up kidogo tu, manake ukijichanganya unachanganyikiwa chap kwa haraka kidogo tu.
Ukimess up kidogo tu. Yeah.
Yani ndo hapo unachanganyika, utajikuta wewe nilifikaje nyumbani, lakini wana wanakwambia hapana, kule ulipokuwa uliacha umeharibu tayari.
Changanya. Noma. Exactly man. So ngoma tulioanza nayo leo kama take off, ngoma inaitwa I Miss You, ngoma ambayo imewashirikisha au imewakutanisha wasanii wawili kutoka nchi mbili tofauti za East Africa. Mmiliki wa wimbo mwenyewe anaitwa Lydia Jasmine kutoka pande za UG pale Uganda kwa kina Bebe Cool.
Plus 256.
You know what I mean? Na amemshirikisha our very own kabisa Mnyamwezi wa kuitwa Lava Lava kutoka hapa hapa Tanzania. Unapaitaga nini land?
Hii ni ardhi ya Mama Samia, yani Mama Samia land.
Exactly. Na humu ndani naweza nikasema kwamba hii ndio project ya kwanza au vipi kusikika kutoka kwa Lava Lava ambayo ameshiriki baada ya zile story zile kwamba Lava Lava anaondoka WCB, sijui mara anatoka na vitu kama hivyo. So baada ya zile mbanga zote, and of course iko confirmed, si ndio? Kama tayari ameshatoka eh?
Yeah, kutoka Wasafi.
Yeah, WCB.
Yeah, of course.
Of course. So kama ameshatoka Kenya Mwezi, lakini wataalam wa mambo wanakuambia stories za Lava Lava kutoka Traveler Bank, ilitakiwa atoke hata kabla ya Rayvanny kutoka, kabla ya Mbosso hajatoka, lakini ilishindikana. Ikaja kutokea ametoka kipindi ambacho hao wote wawili ambao ilibidi atoke kabla yao wakawa wametoka, then na yeye ndio akafuata. Na kama unavyokumbuka, inasemekana kwamba alipewa pia na Donge Nono mtaji na Bwana Diamond ili iwe kama chochote kitu kile cha kuanzia kwenye safari yake mpya kama solo artist. Kitu kizuri.
Sidhani. Sasa kuna story na mafaili yamefunguka hapa katikati.
Yeah.
Inabidi tuweze kuyapatia uhakika wa namna gani. Waswahili wanakuambia kwamba zile nyingine zilikuwa ni story tu, kwamba hakuna mambo ya kuweza kupatiwa mtaji wala nini. Unanielewa bwana?
Damn.
Unaambiwa mwanawetu anatakiwa kuondoka kwenda kwenye lebo na bosi wake, lakini kama tusemeje, ni ile
Yaani alitakiwa kutoka.
yani alitakiwa kusepa kabla hao wengine hawajasepa, unanielewa?
Okay.
Lakini mama mzaa chema, unanielewa bwana?
Yeah. Yeah.
Mama mzaa chema kaa pale bwana, unajua na nini vitu kama vile pale, kwa stories zilizopo.
Mwanangu.
Mi I'm not sure kwa sababu najaribu kunukuu, unanielewa bwana, kwamba mama mzaa chema akamtetea asitolewe.
Okay.
Kwa sababu gani? Alikuwa ni favorite wa mama mzaa chema, yani mama moja kati ya wasanii wake pendwa ni Lava Lava, alikuwa
Yeah. Kwa hiyo Lava Lava alikuwa ni kama Aviola, anapendwa na mama.
na mama.
Okay.
Unanielewa vizuri.
Okay.
Sasa stories zingine zinasema kwa nini ilikuwa hivyo, kwa sababu background ya Lava Lava kupenda kuimba nyimbo za dini haswa kaswida na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna muda mrefu fulani hivi bi mkubwa ni kama anazimikia vile vitu.
Ah, kwa alikuwa anamkubali Lava Lava kwa sababu ya hiyo.
Unajua kaswida, Qur'ani, sometimes kuna vitu vinatokea, maathari fulani zikifanyika fanyika, kijana anakaa pale anapiga tahiyatu na nini, mambo yanaenda.
Yeah. Mm. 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 Yeah man.
Unanielewa? Kwa hiyo bi mkubwa akawa kama designer na feel anapenda.
Yeah.
Kwa hiyo niondoke bana, tumtetee mtu tumwache mambo mengine aweze kuandalia.
Nice.
Lakini stories zinaendelea zinasema kwamba Mwanetu alikuwa anatoka mapema mno sana, unanielewa bwana. Kwa nature ya muziki wetu wa Tanzania kiukweli ni kitu ambacho kinaweza kuamua mapokezi au safari mpya ya msanii itakuwaje, ambapo wasanii wengi of course wanatumia muda fulani hivi kuweza kujipanga vizuri na mashambulizi kwa namna gani ambavyo atakuja kivingine, kwa sababu mashabiki ama wadau kwa ujumla wanakuwa na mtazamo na matarajio makubwa kwa kuweza kujua kwamba itakuwaje, kama ambavyo watu wengi tulikuwa tunasubiri comeback ya Harmonize.
Yeah.
Imefanya tukaamini Yemen hakukua, yani
Of course. Yeah. Hajakaa kimya kwa bure, lakini pia alivyojitoa alikuwa anamaanisha kuna kitu alikuwa anataka kuonesha, ndo hichi.
hajajitoa tu of course comeback ya Mbosso, unanielewa vizuri, noma kabisa, na tunaona na tuna appreciate that, na watu wengine kibao ambao wamewahi kujitoa kwenye ma recording label duniani.
Of course, Mbosso pia imeonekana hiyo. Yeah man. Yeah.
So we waiting for Lava Lava, hiyo comeback itakuwa ni ya namna gani?
Sasa ndio hii amerudi.
Atakuwa ame mess up au vipi? Sasa sisi tunaona ndo tumeanza safari, si ndo hii imeanza, inawezekana ikawa imeanza.
Of course. Yeah man, yeah man. Yeah.
Haya, the consistency
Is the key. Consistency yake ndio itaamua.
of course, na sisi we wait for that consistency.
Yeah. Of course, kwa sababu kazi yetu ni kupush wenye consistency. Hata kama huna consistency.
So tupush Viola au tupush Lava Lava kama Lava Lava?
Kwa sababu wote wanapendwa na mama, tunawapush wote.
Okay.
Umenielewa? Sasa kwa mfano nimependa ulivyoongelea hapo swala la Rayvanny, I mean Harmonize, watu walikuwa wanasubiri comeback yake na ikawa noma, Mbosso pia, umenielewa? So kwa mfano nikirudi hapo hapo pia kwa Mbosso, nakumbuka kabla ya Mbosso kutangaza kujitoa WCB, aliwahi pia kutoa muda kwa wasanii ambao anajua alikuwa amemshirikisha kwenye ngoma zake au kwenye kazi zao ambazo alikuwa bado hawajazitoa. Kwa hiyo akawaambia, jamani, hebu jitahidini hapa katikati hapa, hakikisheni kwamba hizo ngoma zimetoka, sijui umenielewa, ili aweze kupata yeye sasa muda wa kutulia na kuanza kujitengenezea mbanga zake, asije akapata hiyo collide hapo katikati. So Mbosso inasemekana aliwaambia wasanii watoe hizo collab ili wakishamaliza yeye ndo atangaze sasa kwamba anajitoa WCB. End of the day akikaa kimya kuanza kuandaa kazi zake, asije mara msanii fulani katoa ngoma kamshirikisha Mbosso sijui nani katikati, akawa anamharibia kama timing fulani. Na kama unakumbuka ngoma kama alifanya na Billnass, kuna ngoma fulani noma kabisa, ni ngoma ambayo Mbosso alimwambia hapo katikati. Kuna ngoma ambayo Darasa alimshirikisha Mbosso, ipo kwenye albamu yake pia, ni miongoni mwa ngoma za mwisho ambazo Mbosso amehusika kama kolabo akiwa WCB, na baada ya hapo ndo akaja na project yake. Sijui umenielewa. Sasa sijajua exactly ni kitu gani ambacho Lava Lava anatamani kukitengeneza au anatarajia kukifanya, kwa sababu Mbosso baada ya ukimya kaja na EP yake Room Number 3. Lava Lava baada ya ukimya kaja na collab aliyoshirikishwa na Lydia, umenielewa, kutoka Uganda. I don't know, nawasema tena.
Mambo mengine yote yatakuja baadaye nafikiri, tukiwa sawa.
Exactly.
Sasa hivi natamani tuwe na mjadala kidogo ambao utaleta majadiliano mazuri kama tulivyokuwa jana juzi kama kawaida yetu.
Yeah. Of course.
Swali langu ni je, Lava Lava amefanya uamuzi sahihi wa kusikika kwenye wimbo wa msanii mwingine baada ya kujitoa WCB kabla ya kuachia wimbo wake binafsi ambao watu wengi walikuwa wanamsubiri?
Yeah.
Kama nimeeleweka,
Patam hapo.
narudia swali.
Okay, rudia. Okay.
Je,
Sir, repeat again.
okay.
Okay.
Je, Lava Lava kafanya maamuzi sahihi kuhusika kwenye wimbo wa msanii mwingine baada ya kujitoa WCB, baada ya kuachia wimbo wake binafsi?
Yeah.
Yani unaona amefanya maamuzi sahihi. Maybe angetakiwa aachie magoma yake kwanza ili watu tuone, alafu ndo makolabo yaje na watu wengine, ama fresh tu yani.
Kwanza kabla, okay. Ni poa hivi hivi alivyoachia collab kabla ya project yake binafsi.
Ni fresh tu. Wewe una lipi la kusema? Add your comment pale kwenye YouTube channel yetu pale Crown Media Live, ama mitandao yetu ya kijamii kama Instagram, Facebook, Twitter, Snapchat, TikTok na kadhalika. Unanielewa vizuri, ili sisi tuseme nayo baadaye, tukae kwenye kiti chetu hapa kizuri kabisa, alafu tuweke mambo kuweza kuwa sawia.
Tupembue hizo. Exactly man.
Hii ya leo inaitwa throne fulani hivi ya uchaguzi, the day to choose, na sisi tumechagua kuondoka hivi tarehe 29 Julai 2025.
For sure.
By the way, kuna watu wanasherehekea kumbukizi ya siku zao ya kuzaliwa.
Okay.
Ikaushie.
So naomba niwaambie kitu kimoja. Jamaa huyo anaitwa Meshak Patrick. Anasema Lava Lava hajafanya maamuzi mazuri.
Maana alitakiwa aanze na yeye kwanza ndo tuone uwezo wake kama wengine, kwamba ana uwezo wa kusimama mwenyewe bila uongozi ambao ulikuwa umesimamia before ili vitu vitokee. Kwa hiyo yeye anaona kwa upande wake kama mwana kuna namna alitakiwa kuanza yeye mwenyewe, sio? Umeelewa? Yeah man, huyu hapa anaitwa Daniel Dinho Conte Zimbwe. Oya, Dinho Conte Zimbwe.
No.
Mpira unachezwa sana hapa kwa bwana Daniel. Yeye anasema Lava Lava amefanya uamuzi sahihi wa kuanza kusikika kwenye kolabo kabla ya kusikika kwenye wimbo wake. Sio, umeelewa? Yamani. Aya sasa. Kapongo yeye ni dereva bajaji kutoka Masaki anasema the throne ya moto kwenye bajaji. Oyo.
Oye.
Noma sana mzee wangu, noma sana. Yeah, so comments ni nyingi sana hapa, tatizo zinakuwa nyingi, zinapop afu watu wanachat.
Oh yeah.
Sio, umeelewa? Lakini kitaalam ni kwamba huyu jamaa okay. Ah, bwana, hii siwezi kuisoma bwana, lakini tumepokea maoni yako. Naomba tuendelee afu tutapita tena.
Okay, sawa bwana. Wakati huo pia ukipata time na nini, umetoka kwenye mishemishe zako, familia yako iko nyumbani, kuna mambo mazuri sana yanapatikana pale Crown TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam, na sasa hivi kuna program mpya kabisa, kipindi kipya kinaitwa Batani. And of course kinaruka kila Ijumaa saa 12 kamili jioni up to saa moko kamili jioni, unanielewa?
Yaman.
Edson Mabela anakuwa pale na guest wa kwanza alikuwa ni Chino Wana Man.
Yeah.
Guess what? Guest namba 2 atakuwa ni nani Ijumaa hii saa 12?
Yeah.
Macho yako kwenye TV channel namba 415 kwenye kisimbuzi cha Azam. Kwa wale ambao wanatumia dish wana enjoy kiroho safi kabisa.
Yeah.
Tuko hapa Traveler Bang na 16 namba, na swali langu lilikuwa tunasemaje vile
Swali lako ni jepesi ila ni zito.
sana?
Kwa sababu majibu yake kuna muda naona mbona kama watu wana exact.
Wana criticize.
Kuna yule jamaa mdada actually anaitwa Sheila Cruz. Yeye anasema Lava Lava yuko sahihi. Kwani Wasafi walikuwa wanamfanyia nini cha maajabu ambacho yeye, umenielewa, atashindwa kukifanya peke yake. Yaani kwamba yeye kwamba hakukuwa na maajabu ambayo atamfanya yeye ashindwe kufanya peke yake.
Aha, hicho cha maajabu sasa.
Lakini mimi nakataa bwana. Maajabu yalikuwepo na maana ukamjua.
Haya. Basi boksi la kwangu leo linakwenda na hii topic kwamba Lava Lava kafanya maamuzi sahihi kuweza kusikika kwenye wimbo wa msanii mwingine. Huyu ni bidada kutoka Uganda pale +256, anaitwa Jasmine Lydia aka Lydia Jasmine.
Yeah.
And of course huyu dada sio kusema ni mdogo kiasi hicho ambavyo unafikiria.
Ah, mkubwa.
Amekwisha fanya kazi na Skills kutoka Nigeria, unanielewa bwana. Ngoma ilikuwa inaitwa Your Ways, unanielewa bwana. Yuko pale Uganda, Kampala.
By the way, Lydia amewahi kuwa signed na Radio and Weasel kama unakumbuka.
Good life.
Yeah man, good life. Ni mtu ambaye yani ni mtu amefanya kazi nyingi, lakini pia ni mtu ambaye amelelewa kimuziki kutoka udogo wake hadi ukubwa.
Oh yeah.
Okay, tofauti ya I mean kitu kinachofanana kati ya Lydia na Lava Lava ni kwamba Lava Lava kama tulivyosema ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana mambo ya kaswida na nini, ni mtu kwenye dini, lakini pia Lydia naye ni mtu ambaye alikuwa kwenye kwaya nyingi sana ambazo zilimtengeneza na kuwa bora upande wake naye wa dini yake ya Kikristo. Kwa hiyo wanafanana kitaalamu.
Safari ya Lava Lava kuingia WCB. Nikianza hapo katika ili swali, lakini namba 2 nitakuja kwenye wakati Lava Lava yuko WCB.
Yeah.
Kulikuwa kuna story nyingi sana. Kipaji, nyimbo zake za pwani sana, hawezi kupiga show Shinyanga. Nafikiri mlikuwa mnazisikia.
Ah, jamani.
Ni story ambazo mlikuwa mnazisikia, mimi natolea mifano.
Yeah. Yeah.
Lakini pia hata ujio wa Mbosso pale WCB, watu wakaanzisha na mingine. Unaona Mbosso kaja juzi tu keshampita kipaji na kama mnazikumbuka jamani, hebu naomba nisiwe peke yangu. Hata kama nimekuwa mtu wa kujitoa muhanga sana kwenye haya.
Kabisa.
Hizo story mlikuwa mnazisikia, mlikuwa mzisikii?
Ah, zinavuma, unajua likivuma sana, vu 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 vu.
Inakaribia kupasuka.
Yeah.
Unanielewa? Lakini ikafika hatua Lava Lava kaona hiyo natakiwa kuweza kujiondoa. Kwanza nataka kujua mtazamo tu wa kwako. Nataka hints, sitaki vitu deep. Deep nataka watu wangu ndo waniambie. Alikuwa amefikia uamuzi sahihi. Achana na uamuzi sahihi wa hichi tunaweza kusema kwamba anatoa ngoma.
Kutoka
Yaani uamuzi wake wa Lava Lava kwamba anataka kujitoa. Wewe kwako wewe binafsi unaona ni ulikuwa uamuzi sahihi wa kwamba anaweza kujibeba, kujisaidia, kujisukuma, fikia yale malengo ambayo yeye anakuwa amekusudia?
Ah, okay. So siwezi kuwa najua alikuwa ameweka malengo gani wakati anaanza, kwa sababu inawezekana ni siri yake, umenielewa, hawezi akatangaza.
Lakini so far so good, kwa sababu mimi mara ya kwanza nimemjua Lava Lava under WCB. Kiukweli nisidanganye, japo kuna watu wapo kwenye game kitambo, wanakutana na watu kabla hawajakuwa, kabla hawajatokea, watu wanakutana na watu kabla hawajafanikiwa. Kwa hiyo inawezekana yupo kwenye game kitambo na watu wanamjua wadau, lakini mimi binafsi nimemjua akiwa chini ya WCB na maajabu yote ambayo ameyafanya, uwezo wake wa uandishi, namna ambavyo ni noma, najua amehusika kwenye ngoma nyingi kubwa ambazo yeye hazimuhusu, ila kuwepo WCB imempa nafasi kubwa ya watu kuweza kumjua, kufanya career yake iende vizuri, na obvious amepata mashabiki wengi sana kwa sababu ya lebo aliyokuwepo. Kwa hiyo mimi naona ni uamuzi mzuri yeye kwanza kujoin WCB, lakini pia kwa sababu ni siri ya mtu nini target zake, inawezekana ni uamuzi sahihi.
Mimi nasema aya, sawa. Nikwambia sitaki vitu deep. Bado unakinzana na masharti yangu yani.
Hiyo ni deep, kumbe ni deep.
Sana.
Kwa hiyo ilibidi ni sahihi au sio sahihi? Amefanya uamuzi sahihi kwa sababu ameona ni sahihi.
Sema bora tuachane. Bora tuachane siwezi. Bora tuachane.
Bora tuachane.
Yamenishinda mapenzi, naona bora tuachane.
Hatari, bora tuachane. Sasa huo ndio unyama wa Lava Lava. Ana vimelody na kitu fulani anakupa, unaona kabisa niko dunia nyingine.
Umeanza. Washabiki wa Lava Lava nini? Mbona kama
Shabiki muziki mzuri.
mbona kama unaongea au amekupa nani kidogo?
Love Bite Gang. Love Bite Gang.
Au DJ Juki wa chini chini.
Love Bite.
Anyway, sawa. Natamani kujua kwani mtaji si alipewa, na kama amepewa mtaji maana yake si utamwezesha? Maana yake siku hizi nyie wataalamu wa music mmesema muziki ni biashara na watu lazima wa invest.
Kubwa, yani muziki biashara kubwa tena.
Hasa kwa nini mnakuwa mna wasiwasi wakati mtu tayari ana mtaji wake ambao tayari Big Boss amempa na anaweza akainvest? Wasiwasi wenu ni nini?
Mi sina wasiwasi kikweli na Lava Lava. Lakini siwezi kusema sina wasiwasi kwa sababu amepewa mtaji na bosi wake. No, sina wasiwasi kwa sababu ya talent ambayo so far ametuonesha toka ametolewa hadi leo hii.
Okay.
Ukiniuliza kuhusu kupewa mtaji au kutopewa mtaji, I think inarudi kama pale kwenye target yake. Ni siri yake kama kweli kapewa, umenielewa, au kama kweli hajapewa. Lakini nadhani mtaji mkubwa aliopewa na WCB na mabosi wake WCB ni kupewa nafasi ya kuonesha uwezo wake, ni kupewa nafasi ya kuonekana, kwa sababu ameonekana kinoma noma, na ni juu yake yeye baada ya kuwa solo kuzika au kusafirisha. Lava Lava ana huo uamuzi kwa sababu ana kila kitu pale. Naamini support ambayo alikuwa anaipata kule itaendelea kuwa vile, lakini sio kwa ile level kama alivyokuwa msanii wao.
Huyu ni Hamis Kitasa anasema ako sawa kwa sababu ya fan base yake kubwa Tanzania na East Africa, anatambulika.
Yeah.
So yeye mwenyewe atuaminishe kuwa kwamba anaweza, then sisi ndo tuipokee. Unanielewa bwana? Why not you? Where were you?
Ulikuwa wapi?
Ni changamoto sana watu.
Kwa sababu mwisho wa siku Beng, unajua mtu hadi anajitoa hadi anafanyeje, nadhani kuna vitu vingi sana ambavyo yeye anakuwa amejiaminisha.
Aya, tulia kwanza nimalizie na hizi comments zao mashabiki.
Yeah.
Aya, huyu anasema Lava Lava long time sana. Huyu anasema Lava Lava is so underrated though yuko very talented. Keep your head up. Kwani nana Lava Lava ni vipi anakuwa underrated? Ni nani anam underrated?
No, inawezekana ni namna ambavyo yeye anaona kwa uwezo alionao, labda ilibidi awe sehemu afu yeye hapaoni, pengine ndio maana anawaza hivyo.
Anakuwa underrated. Hivi unaweza ukawa underrated na wewe pia ukaji underrate pia wakati mwingine, sio?
Of course unaweza ukawa underrated afu ile hali ikakuvaa kwa hiyo ukajikuta na wewe unaji underrate.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.